Siku ya leo tuna furaha kubwa kwa sababu DSTV tulipofikiria kwamba tunahitaji kuwa na vitu vingi ambavyo vinagusa jamii ya Kitanzania, tulifikiria kundi la vijana ambao wanafanya vizuri kwenye comedy, kundi la WATUBAKI. Na mnamo mwaka 2020 tukakutana na kundi la WATUBAKI na tukakubaliana waingie kwenye channel yetu ya Maisha Magic Poa, channel ambayo inapatikana kwenye kifurushi cha DSTV Poa, ambayo kwa sasa hivi kifurushi hiko unakipata kwa shilingi 10,000 kwa mwezi. WATUBAKI ni watu ambao mimi kama Shumbana nahisi nilikuwa nawafahamu zaidi ya kuwepo ndani ya DSTV. Ni mtu ambaye nimekuwa nikifuatilia mambo yao, nisha attend show zao nyingi kabla ya kuwepo ndani ya DSTV. Na kipindi wanakuja kuingia ndani ya DSTV, sisi kama DSTV ilikuwa ni wateja tayari wa kusema show ikianza tu ni lazima na sisi tuangalie, kwa sababu tulikuwa tunaamini kazi ambayo wanaifanya au wamekwisha ifanya hapo nyuma, uwezo wao mkubwa, kwa sababu kundi lao ni watu wengi na kila mmoja ana vionjo vyake na uwezo wake. Lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo waliweza kuigusa jamii yao kwa maana ya comedian segment, lakini na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu wengi tulikuwa tujazoea haya mambo. Tumezoea kuona stand up comedy ya kawaida, mtu ameigiza, vifutaji vimeruka hivi na hivi, lakini hawa walikuja na namna pekee yao, stand up comedy, mambo ambayo tulizoea kuona kwa Trevor Noah na maeneo mengine, lakini WATUBAKI wakaleta hiki na wakaweza kutugusa watu wengi. Kila siku tumeona wakijaza ukumbi kipindi wanapokuwa na show na kufanya watu watoke pale wamecheka na wamefurahi. Kwa hiyo ni miaka miwili ya WATUBAKI ndani ya DSTV, lakini ni miaka mingi zaidi ya hawa vijana wakiwa kwenye sanaa hii. Kwa hiyo tunafurahi na tunawapongeza sana.
Kwa tunatanguliza shukrani zetu kwa nafasi hii na pia kwa DSTV kwa kutuamini. Ilikuwa sio rahisi kwa haraka haraka content za local content za Watanzania kuingia kwenye international channel kama ya DSTV.
Yeah. Maisha Magic Poa.
Yeah. Lakini kwa kutuamini mmeweza kutupa nafasi hiyo na leo mmetupa jeuri ya kuendelea kuwepo kwenye sanaa yetu kwa miaka miwili. Tunaweza kusema kuna wengine ambao kwa kweli wakionekana kwenye TV sasa hivi wanakopesheka. Sababu wakiona DSTV wana huyu kwa kweli, wengine mpaka wanahisi tunafanya kazi DSTV.
Kuna kauli moja ya DSTV inasema telling stories, eh? Telling African stories, eh?
Yes.
Naomba tu iangalie WATUBAKI kama hadithi ya vijana wa Kitanzania, ni hadithi ya Watanzania. Ni Watanzania ambao wameamua kutumikia kwa njia ya ucheshi, na ionekane kwamba sisi hatujasahaulika na Mungu, kwa sababu katika hilo unaona tumefika hapa tulipofika. Kwa hiyo sio ushindi wa WATUBAKI, ila ni ushindi wa Tanzania nzima. Ni kitu ambacho kinaonyesha uwezekano wa vitu kutokea. So kiukweli MultiChoice kupitia DSTV wamesaidia, wamepartner na sisi katika kuifikisha hiyo hadithi ya Watanzania. Kwa hiyo kila unapoasha TV yako, kila unaposikia kuhusiana na WATUBAKI, kitu ni hicho, ni hadithi ya kwako na ni kwa ajili ya kwako. Sababu hata neno WATUBAKI yenyewe, kwa nini tukajiita WATUBAKI, ni hivi: mtubaki ni mtu yoyote ambaye ameamua kubadilisha hivi vidole kutoka hivi kwenda hivi. Ni mtu ambaye amegundua au amegundua na ameamua kuishi kwamba kama kuna tatizo, shida ni mimi. Ni mtu ambaye ameamua kuchukua majukumu na kusema ninachotaka kukiona ninaweza kukiuisha mimi, na hakihitaji kuwa ndugu. Ndio maana ikaitwa tena neno WATUBAKI. Sisi ni WATUBAKI, mimi sio ndugu yangu huyu, mimi sio ndugu yangu, wewe ni weupe.
Sema wote weupe. Unaona? Huyu mweusi, huyo mweusi unaonekana kabisa mfanani.
Tuchukulie mfano wa hii kitu ya nani ya Musoma, sio ndugu yangu. Wanaokuja kucheka pale sio ndugu zangu. Dada Shumbana hapa nimefahamiana naye kupitia MultiChoice, sio ndugu zangu, lakini
Mkatae tuseme sio ndugu yangu.
naye pia sio ndugu yangu. Lakini umeona ambavyo WATUBAKI wamekutana na mwisho wa siku imetokea hicho kilichotokea.